Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi Mungu awabariki nyote ambao mmepata muda na kujitolea kuja ajili ya kukusanyika kwa ibada ya leo. Mungu awabariki na wajaze nguvu. Amina. Ya, tunafika muda mzuri wa kuanza ibada yetu. Tutamsihi Da Alice asimame na kuomba ajili ya maombi ya kufungula ajili ya ibada yetu. Na sote tukiwa wima tafadhali.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wa mbinguni na dunia. Tunasema asante mara tena Bwana Yesu kwa saa kama na hii, kwa siku kama na hii. Tumekusanyika tena ajili ya kukuabudu Mungu. Hakika Mungu, tunasema tu kulala na kuamka ni miujiza toka kwako, sio kwa ujanja wetu wala sio kwa akili tunazo, bali neema yako tu yatosha katika maisha yetu. Ndiyo Bwana, tuna kila sababu ya kusema asante. Tunasema ni asante, ni asante, ni asante. Umetulinda, umetulindia mafamilia, umetulindia watoto. Baba, tunasema asante, tunasema asante kwa upendo wako. Ni wengi wamefariki, ni wengi wanalindwa kupitia mipira, lakini sisi Mungu hatukukupatia fedha wala dhahabu. Tunasema tu ni asante kwa ile pumzi ya uhai umetuwazima tena siku ya leo. Baba, tunasema asante. Tunataka kuanza programu yetu. Tunakualika Mungu, acha wewe ndio ujitukuze, acha wewe ndio uonekane. Peke yetu hatutoweza, lakini tunakualika wewe. Tunaomba presence yako ionekane mahali hapa Bwana. Baba, ninasema tu ni asante. Sina mengi ya kusema, bali nasema tu ni asante, ni asante, ni asante. Ninaomba machache, ninajua mengi unaenda kuyatenda kabla sijaomba. Ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, nikiomba na nikiamini. Amen.
Haleluya. Basi ni muda wa kujipatanisha na Mungu wetu. Kwa hiyo tujipatanishe na Mungu wetu. Ukumbuke wapi ulipomkosea Mungu wako na ushuke unyenyekee chini ya uvuli wake ili rehema na neema zake tena zikujie ndani ya maisha yako. Haleluya. Basi tunaenda kuimba wimbo moja wa msamaha, kisha sote tutaingia kwa maombi kwa pamoja. Haleluya. Damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki alika, rafiki, oh rafiki.
Yako ajili ya pamoja na Yesu karibu, ili maombi yako siku ya leo isingelionekana kuwa kelele. Karibu ndugu mpendwa, uombe, jipatanishe na Mungu wako. O Yesu, tunakushukuru Mungu, tunakushukuru, tunakuinua kwa upendo wako Bwana. Tunasema asante kimbilio, kwa kuwa ulitoa mwana wako wa pekee kimbilio aje akufe ajili ya dhambi zetu kimbilio. Tunashuka chini ya uvuli wako kimbilio, tukijitambua ya kwamba Bwana sisi ni wachafu mbele zako. Tunaalika Bwana rehema zako na neema zako iendelee kutuonekania kimbilio. Utakaso wako Bwana uendelee kutuonekania. Bwana, tunashuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako, tukialika Bwana utakaso wako. Takasa Bwana mama, takasa baba, takasa mtoto, takasa sote kimbilio. Turehemu kimbilio kwa maneno huenda tunaweza kuwa tuliyasema yasiyokurudishia utukufu. Kwa mawazo Bwana tunaweza kuwa tuliwaza Bwana yasiyokurudishia utukufu kinyume na mapenzi yako. Tunahitaji Bwana rehema zako zituonekania, usingelituacha na kutupungukia kamwe. E Mungu mwema, nakushukuru. Nakushukuru kimbilio, kwa kuwa damu ya Yesu kimbilio inaleta utakaso ajili ya maisha yetu. Tunaalika Bwana kibali kutoka kwako. Oyo Bwana, tunaalika utukubali mchana wa leo. Tunaalika utukubali msaada wa karibu. Usingelituacha na kutupungukia kamwe. Bwana, utuonekanie ajili ya mchana wa leo kimbilio, ili maombi yetu Bwana isingelikuwa kelele mbele zako, bali Bwana ipate kibali mbele zako. Asante msaada wa karibu kwa kuendelea kutuonekania. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi tunafika kipindi kizuri cha kualika Roho Mtakatifu. Tunahitaji mtumishi vya Mungu atusaidie kwa kutusaidia kawimbo ka kualika Roho Mtakatifu, sababu bila yeye hatuwezi tukaendelea kokote kule. Tunahitaji yeye awe kiongozi wa maisha yetu na wa ibada yetu ya siku ya leo. Karibu. Shuka tena kama siku ya Pentekoste.
Kushuka na kuja na kunyenyekea chini ya uvuli wako kimbilio.
Kaonekane kushuka ndani yetu.
Tunaalika Roho wako Mtakatifu Bwana aendelee kuwa pamoja kiongozi Bwana ajili ya maisha yetu.
Tujaze nguvu zako Bwana,
Roho wako Mtakatifu kimbilio aendelee kujaa mahali hapa kimbilio, akiongoza kimbilio mama, akiongoza baba,
tujaze presence yako Bwana, tujaze uwepo wako kimbilio. Tunahitaji wewe ujitukuze kwa siku ya leo.
akiongoza mtoto wote kimbilio wa kanisa la Neema mahali hapa, hata pia aongoze wale walio wanaokuwa njiani kimbilio, na kila mtoto wa neema Bwana ambaye yuko nyumbani kimbilio.
Tunahitaji utawale mama, utawale baba, utawale watoto, utawale vijana na pamoja na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Bwana, wale wote ambao bado hawajafika Bwana, wafikapo Bwana wakute uwepo wako, wakute wewe ukitenda kazi Bwana.
Inahitaji Bwana pia uendelee kuwaongoza, ongoza kila mmoja kimbilio, ili tuonekane kimbilio ya kwamba tunaongozwa na wewe, msaada wa karibu.
Onekana Mungu wa kuitwa lako jina. Baba, tazama, tunahitaji kila itwao leo uonekane kujitukuza katika ibada ya leo, uonekane kujitukuza katika ibada zetu Bwana.
Jitukuze kimbilio, jidhihirishe msaada wa karibu, onekana kuwa mwalimu mkuu Bwana ajili ya maisha yetu, onekana kimbilio, kuongoza kimbilio.
Tusingelijiongoza sisi wenyewe, bali tunahitaji kuongozwa na wewe Bwana.
Shusha Bwana hekima yako, shusha Bwana Roho wako Mtakatifu aendelee kushusha Bwana hekima yako, Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongezea Bwana kuraje kimbilio ya kufanya kazi yako.
Tunahitaji ushuke Bwana, tunahitaji ushuke kimbilio, tunahitaji utende kwa ajili ya kazi yako, tenda kwa ajili ya wana wako, tenda Mungu wa kuitwa lako jina, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante kimbilio, kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi, msaada wa karibu na kushukuru kwa uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunafika muda mzuri wa kuweka mahitaji yote ndani ya mikono ya Mungu. Kila mmoja ana hitaji yake na kanisa pia zina hitaji zake. Kwa hiyo mkuomba Mungu akuongoze basi gisi utakavyoomba. Roho wa Mungu akuongoze, ile yenye itakuja njoo yenye uombee. Kama Mungu utakuongoza leo kusema eti usiombee hitaji zako, uombee hitaji za kanisa, karibu. Na kwa mwisho, mama mtumishi mke wa Papa Bya Mungu atakamilisha kwa maombi. Karibu sote kwa pamoja.
Simama imara, tutashinda, tukiwa naye Yesu tutashinda.
Mama imara,
Oh, tutashinda tukiwa naye Yesu tutashinda. Simama imara, tutashinda, tukiwa naye Yesu tutashinda. Tutashinda tukiwa na Yesu. Simama imara, tutashinda, tukiwa naye Yesu tutashinda. Tutashinda tukiwa na Yesu tutashinda. Oh, simama imara, tutashinda Baba, tukiwa naye Yesu tutashinda. Tutashinda tukiwa na Yesu tutashinda. Oh, simama imara, tutashinda tukiwa na Yesu tutashinda. Tutashinda tukiwa na Yesu. Oh, tukiwa na Yesu tutashinda. Oh, tukiwa na Yesu tutashinda. Tukiwa na Yesu tutashinda. Oh, tukiwa na Yesu tutashinda. Oh, tukiwa na Yesu tutashinda. Simama imara, tutashinda, tukiwa na Yesu tutashinda. Imara tutashinda, tukiwa na Yesu. Simama katika shida zako utashinda ndugu, ukiwa na Yesu utashinda. Utashinda ukiwa na Yesu utashinda. Mungu hasikia maombi yako, atakushindia Baba, ukiwa na Yesu utashinda. Utashinda ukiwa na Yesu. Shida zako ni ndogo sana, utashinda ndugu, Tushindia tukiwa na yeye Baba atashinda, atashinda tukiwa na Yesu. Leta mizigo yako kwake atashinda, tukiwa naye Baba atashinda. Ala, utashinda tukiwa na Yesu, utashinda, tukiwa na Yesu utashinda. Tukiwa naye Baba tutashinda. Tukiwa naye Baba tutashinda. Tukiwa naye Yesu tutashinda. Tukiwa naye Yesu tutashinda.
Karibu kwa maombi.
Baba, tumekuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Mbele zako wewe unatosha Mungu.
Baba, tazama twaja mbele za uso wako tukitambua na kujua tukiwa na wewe Yesu tutashinda Bwana.
Kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Tunashuka chini ya miguu yako Baba, ili tukaribie kwa mchana wa leo, maana wewe unaweza kila kitu chochote.
Shida za mchana na usiku, magumu, ukosefu wa nyumba na makazi, ukosefu wa stability ya maisha katika nchi ya Sweden, magonjwa Bwana na stress kuwa nyingi, kwa muda kama nao nazileta mbele za uso wako, nikitaji Bwana utende katika maisha yetu.
Hakuna kigumu kwako kwa mwanadamu, lakini wewe unastahili Mungu. Baba, Baba wa milele, Baba wa uzima, wewe unastahili Mungu, unatosha Mungu. Unajua mahitaji ya kila mmoja, unajua mahitaji ya kanisa. Baba, tunakuwa machoni mwako kwa mchana wa leo Baba, ili uonekane machoni mwetu kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili Baba wa milele, wewe unatosha Mungu unaenea.
Baba, tazama tumekuja kwako na shida kadhaa wa kadhaa, tumekuja kwako Bwana na mahitaji kadhaa wa kadhaa.
Kila mmoja yuko na mahitaji yake, unajua mahitaji ya kila mmoja.
Tunahitaji Bwana utende Bwana, tunahitaji Bwana ujibu kimbilio kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Mimi siwezi, kutaja mahitaji ya kila mmoja, lakini wewe unajua kila mmoja mahitaji yake. Baba, wana wanashuka chini ya miguu yako, tunakuwa mbele yako Bwana, tunakuwa katika hekalu lako kwa mchana wa leo, ili onekane katika mahitaji yetu Bwana, uwe jibu kwetu, uwe msaada kwetu.
Asante Baba, asante Bwana, asante Baba, asante kimbilio. Onekana kutenda Bwana, onekana kutenda Papa, onekana Mungu wa milele, onekana kimbilio letu, onekana Bwana kutupunguza machozi, onekana kwa ajili ya kanisa lako Bwana, onekana kwa ajili ya watoto wako Bwana.
Hakuna mwingine tunayemtegemea kusipokuwa wewe. Ulisema amtegemee mwanadamu alaaniwe, amtegemee wewe Bwana abarikiwe. Uache kwa ile kukutegemea tuone baraka na mkono wako, maana wewe unatosha Mungu, wewe unaenea Baba wa milele.
Leta wa mwisho kimbilio, leta wa mwisho wa kazi yako, leta wa mwisho wa wahuduma, leta wa mwisho ndani ya Wakristo, leta wa mwisho wa watu wako Bwana, tupate kufikia wale ambao hawajakujua hapa Sweden kimbilio.
Jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Asante Baba wa milele, maana wewe unastahili Mungu, hakuna mwingine kama wewe, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, unatosha kwa ajili ya maisha yetu Baba.
Utuwezeshe Mungu wangu mtakatifu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Uache wewe ufanye kazi kwa ajili ya mahitaji yetu.
Asante Baba.
Mahitaji ya kanisa tunaiacha mikononi mwako, mahitaji za kondoo zako tunaziacha mikononi mwako, ili ukubali kuwashughulikia na kila mmoja umujibu kama vile fadhili zake. Wewe unastahili Mungu. Asante kwa maana wewe unatosha, wewe unaenea, utatupungukia kamwe, utakuwa upande wetu na kutusaidia kwa mchana wa leo. Asante kwa rehema zako na pendo lako. Jina lako libarikiwe na jina lako lipewe sifa. Pitia ile jina la Yesu Mwokozi tunashukuru hivyo Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaweza tukakaa. Nikiangalia sote hapa naona kwamba sisi wote ni watoto wa nyumba. Kwa hiyo basi tunajikaribisha sisi wenyewe kwa jina la Yesu ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen. Amen.
Na basi sote tujisikie huru ndani ya nyumba ya Bwana kwa kuwa tayari sote tumeshapokelewa. Na sasa hivi ni muda wa kurudisha shukrani zetu mbele ya Mungu. Aliyekuwa na ushuhuda basi akaribie, ashuhudie makuu ambayo Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Haleluya. Mie nadhani mimi ndio naweza kuwa wa kwanza kushukuru Mungu. Kama mwingine atafuatia karibu, lakini mimi namshukuru Mungu Kwa kuwa bibi ya mdogo wangu alikuwa mjamzito.
Mm.
Bibi ya mdogo wangu mwenye ananifuata kama mara tatu hivi alikuwa mjamzito. Sasa machungu ilimkujia majioni, ikabidi aende hospitalini, na pia alikuwa mgonjwa kikohozi na magripe. Mnajua hiyo mambo ya kikohozi na magripe kwa mtu wa mimba, na hiyo hali yenye inatokea ni kama vile danger yenyewe anakuwa iko ndani, sababu anaweza akapitishiwa kisu bila kujua. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alikesha kwa ajili yake na alimfungua kwa amani na salama mtoto mwanaume. Pia namshukuru Mungu kwa kuwa ametuongeza ndani ya familia yetu. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Pia ninamshukuru Mungu kwa kuwa kisha hiyo kulionekana tatizo ya yeye kutokutolewa hospitalini sababu ya kipato. Kipato kinawezekana kilikuwa kidogo. Sasa namshukuru Mungu kwa kuwa mwenyewe aliprovide, alitumikisha watumishi wake na wakamsaidia, wakafanya nini, akatoka hospitalini. Haleluya. Namshukuru Mungu na nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen, amen.
Karibu kwa mwingine pia. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia
Oh, nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia.
Basi yawezekana Mungu alitenda mengi, lakini hakutenda kile kenye kimeshtua moyo sana. Haleluya.
Amen, amen.
Basi tunaalika mtumishi vya Mungu aombee shukrani za siku ya leo. Karibu mtumishi.
Asante Baba wa utukufu, asante kwa neema yako ya kutujalia katika siku sita ambazo tumepita. Mkono wako Yesu umetulinda na kutuongoza. Upewe sifa na shukurani. Wateule wako wamesimama kukushukuru kwa makubwa ambayo umekwenda kutenda kwa ajili ya watakatifu wako. Bwana, ni hivyo unatenda pamoja nasi. Tunaleta asante mbele za macho yako. Asante kwa yote Bwana ambayo umetenda. Umeponya wagonjwa, umesaidia wazazi ambao walikuwa hospitalini na hata wakajifungua salama na wakatoka salama, na wengi walikuwa wagonjwa umewaponya, na wengine ambao walikuwa na matatizo mbalimbali unayajua Bwana, umewasaidia. Na sisi tayari tuko hapa mbele za macho yako kwa jioni ya leo. Tunayo shukurani mbele yako, tunayo asante mbele yako. Asante Yesu, sababu utaendelea kutuzidishia, kututendea makubwa kupita haya, kupitia uwezo wa jina la Yesu. Amina.
Amen. Haleluya. Basi ni muda mzuri wa kusikia mahubiri kutoka waimbaji wetu. Watapita hapo hapo naendelesha na sifa na maabudu. Karibu kwa wimbo moja waimbaji wetu.
Wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Utuambie Bwana.
Akaita mtoto mdogo akamweka katikati yao, akasema nao, kweli ninawaambia, msipogeuka na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia
Ufalume wa mbinguni hata kidogo. Kweli ninawaambia, msipogeuka na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia katika ufalume wa mbinguni hata kidogo. Basi kila mtu anayejinyenyekeza mwenyewe kama mtoto mdogo, huyo yeye ni mkuu wa mbinguni. Basi kila mtu anayejinyenyekeza mwenyewe kama mtoto mdogo, huyo yeye ni mkuu wa mbinguni. Tuwe kama watoto wadogo wasio na shida, tutaingia ufalume wa Mungu. Tuwe kama watoto wadogo wasio na shida, tutaingia ufalume wa Mungu. Kila mtu anayemupenda mtoto mdogo mmoja kama huyu, kwa jina langu ananipokea mimi, nawaambia. Lakini kila mtu anayekosesha mmoja wa wadogo hawa wanaoniamini, hawa wanaoniamini, inafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia, apate kuzama kilindini mwa bahari. Inafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia, apate
Bwana Yesu asifiwe wandugu.
Amen.
Tusimame muda wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Tuko tayari? Wandugu, tuko tayari? Basi twende pamoja tumsifu Mungu. Tusimame, tusimame wandugu, tuchangamuke. Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu? Natondi okolo, haleluya, natondi okolo, ame ame. Haleluya, haleluya. Oh, natondi okolo, oh, haleluya, natondi okolo, ame ame. Natondi okolo, oh haleluya, natondi okolo, ame ame. Oh, natondi okolo, Papa nalola natondi okolo, ame ame. Oh, merci, merci, Papa na bana bona masosali natondi okolo, ame ame. Oh, natondi okolo, haleluya, natondi okolo, ame ame. Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu?
Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Makofi, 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 makofi. Haleluya.
Oh,
Bariki. Tumbariki, tuwabariki wa baba, wa baba mupo. Bariki, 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 bariki. Dumere, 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 dumere wetu, dumere wetu. Haleluya. Bariki, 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 bariki. Tumubariki Mungu sasa. Tumubariki Mungu. Bariki, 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 bariki. Watoto wetu, watoto wetu, tuwabariki tena. Bariki, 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 bariki. Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Haleluya! Bandugu, tuendelee kumwombea tumereta situpasulie drum. Bandugu, asitukate mu connection bandugu, juu drum njo kila kitu. Haleluya. Janvier, Mungu akupatie hekima amo baba, usitupasulie drum. Tunaendelea na maabudu yetu, jikaze connection isikatike ndugu mpendwa. Haleluya.
Mungu wetu twakuabudu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu sana. Nikulinganishe na nani? Haulinganishi na chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho, unastahili.
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili.
Oh, unastahili Baba.
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Unastahili Yahweh.
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Haleluya.
Unastahili.
Unastahili
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Yahweh, unastahili Baba.
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Tuimbe sote, unastahili
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Unastahili
Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana Jehova.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana Shaddai.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana Elohim.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana Shaddai.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana Jehova.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Shilo.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana Masia.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana Elohim.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza,
Yesu.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Oh, okoa.
Okoa,
Yesu.
Okoa, hakuna wa kufanana naye.
Ni mwenye nguvu Yahweh.
Mwenye nguvu,
Baba.
mwenye nguvu, hakuna wa kufanana naye.
Yesu. Ni mwenye nguvu Baba.
Mwenye nguvu,
Yahweh.
mwenye nguvu, hakuna wa kufanana naye.
Yeye ainuke.
Dunia hakuna wa kufanana Mesia.
Naye. Hakuna wa kufanana naye.
Tuimbe hakuna wa kufanana Shaddai.
Hakuna wa kufanana naye.
Chini na mbinguni hakuna wa kufanana Masia we.
Hakuna wa kufanana naye.
Ni mwenye nguvu Yahweh.
Ni mwenye nguvu, ni mwenye nguvu, hakuna wa kufanana naye.
Yesu we. Ni mzuri kwetu we.
Ni mzuri, Bwana Yesu ni mzuri, hakuna wa kufanana naye.
Kwetu Baba, fadhili zako zatosha. Haleluya. Mwabudu Mungu ndugu mpendwa, paza sauti yako ukimwabudu Mungu.
Oh, unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili Mwokozi wangu, unastahili mwamba wangu.
Mwabudu Mungu sababu mengi anayoyafanya ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yetu sote ni mengi.
Ni salama Bwana, tunaliabudu jina lako na kulitukuza.
Akituomba faktura, akitusema eti atupatie faktura, itakuwa ni faktura isiyoeleweka, faktura ya pesa nyingi sana.
Tunakusifu Bwana kwa sababu hakuna aliye kama na wewe. Oh, haleluya! Unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili Bwana, unastahili mwamba wangu.
Lakini paza tu sauti yako, sababu hakuna kile unaweza kumulipa. Paza sauti yako ukimrudishia Mungu utukufu, sifa na shangwe kutoka midomoni mwako.
Haleluya! Asante Mwokozi, asante Bwana, asante
Haleluya. Mungu tunakuinua, tunakushukuru kimbilio, utukufu ni wako milele na milele Bwana.
asante kimbilio, asante Shaddai, asante Baba, asante Baba.
Hakuna aliye kama na wewe Baba. Wewe uinuliwe kimbilio, sisi tushuke.
Uko yote katika yote, uko yote katika yote, uko yote katika yote, uko yote katika yote.
Mungu tunakushukuru kimbilio mchana wa leo, tunakusifu mchana wa leo Baba. Sifa na shangwe Bwana zinatoka midomoni mwetu, ili Bwana tunazirusha kwako Bwana, uzipokee.
Ni salama kimbilio moyoni mwangu, ni salama na wewe Bwana.
Pokea sifa na shangwe kimbilio, hakuna aliye kama na wewe. Pamoja na wewe kimbilio tunashinda mengi.
Asante Bwana, asante kimbilio, asante Yesu, asante Baba, asante Baba.
Pamoja na wewe kimbilio tunaamka kila asubuhi, tunalala Bwana bila kujua, tunalala kama wafu kimbilio, lakini kwa neema yako Bwana unatuamsha asubuhi.
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe.
Hatuna cha kukulipa kimbilio.
Asante kimbilio.
Pumzi ya uhai Bwana unayotupatia kila siku, pokea sifa na shangwe kimbilio. Tuko barekonesa mbele yako kimbilio, tukikurudishia sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu. Haleluya, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Hakuna aliye kama na wewe. Uko Mungu mwema ndani ya maisha yetu. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa, sababu uwezo wa Mungu unatosha ndani ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ibada yetu. Asante kwa kundi letu la waimbaji tena la sifa na maabudu. Mungu awabariki. Pia jamani, tujisikie huru kujiunga pamoja na kundi hili ili utukufu uzidi kumrudilia Mungu. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri wa kukaribisha mhubiri wetu wa siku wa leo. Tunaalika mtu mmoja ajisikie huru kusimama aombe mhubiri wetu wa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Sitataja mtu, lakini yule ambaye anasikia kwamba Roho wa Mungu namuongoza basi asimame aombee mhubiri wetu wa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Sababu chakula tutakachokikula sote ni chetu sote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama unafika muda mzuri wa sisi kusikia kutoka kwako. Naenda kumwacha mnenaji wa siku ya leo mikononi mwako. Acha neno atakalolitoa Bwana lipate kujenga kanisa lako, lipate kumjaza kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, ili tutokapo mahali hapa tutoke tumeshiba, sio kwa chakula, bali kwa mkate wa uzima ambaye ndiyo neno lako, kama jinsi maandiko yanavyosema ya kwamba na neno liwe kwa wingi ndani yetu. Hivyo Bwana, tunahitaji unene nasi. Fungua mioyo ya wana wako kwa ajili ya kusikia kutoka kwako, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi shangilia, shangilia ajili ya kukaribisha mtumishi wa Mungu atakayetulisha neno kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa Yesu wetu ambaye ametujalia neema ya kuwepo hapa katika nyumba yake kwa jioni ya leo, na nyinyi ambao mmejitolea muhanga, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno letu kwa dakika ndogo katika Mathayo sura 3 na mstari wake wa kwanza na hadi wa 3 tutasimamia pale. Tutaona neno letu ambalo tutakwenda kuliongelea kwa jioni hii ya leo. Mathayo sura 3 na mstari wake wa kwanza.
Mathayo 3:1 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na
Amena. 2.
kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Amen.
Amen. Neno ambalo tutakwenda kuliongelea kwa jioni ya leo nasema juu ya kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Kuhubiri Injili ni kusema kwamba ni kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo kwamba tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu wetu asifiwe sana. Ni kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo kwamba tubuni au watu watubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni kwa kila mmoja wetu kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Utahubiri Injili katika sehemu mbalimbali. Utahubiri Injili katika muda wowote ule. Kama vile neno la Mungu nasema kwamba aseme tuwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa naona mfano wa ndugu zetu ambao wanaitwa Watemoin de Jehova. Hao watu wanahubiri kabisa, sababu wanatembea kila mahali. Unamwona anakuwa na sakoshi yake, anakuwa na Biblia mle ndani na anakuwa na mashahidi mbalimbali mle ndani. Anaenda anagawa, anagawa, anagawa. Akikutana mtu anamwambia habari ya Yesu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa nini sisi tusifanye hivyo? Au juu ya nini tusifanye hivyo? Tunakosa nini? Ni lazima tuhubiri mataifa. Maana kuna wengi ambao hawajaamini Yesu Kristo. Kuna wengi ambao wangali mbali. Ni kwetu sisi kuwahubiri Injili, kuwaonesha habari ya Yesu, kuambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mungu asifiwe sana. Tutahubiri Injili, tumesema katika kutuma ujumbe wa neno la Mungu. Tutahubiri Injili katika mwenendo ulio safi. Mwenendo ulio safi utawavuta wengine waje kwa Yesu. Wakati unakuwa na mwenendo safi utawavuta wengine. Hautawavuta wengine kama na wewe haujakuwa na mwenendo ulio mzuri. Utaambia mtu aache kulewa, aache pombe na wewe ungana leo. Havitawezekana. Utaambia mtu aache kupigana na wewe kila siku uko unapigana. Havitawezekana. Utaambia watu acha kutukana mwenzenu na wewe ungana tukanana. Utahubiri watu msiende kumadansi madansi na wewe ungana na dansi dansi.
Ndiyo, ni lazima tudansi katika Yesu Kristo. Kama hivi tunafanya hivi, tunadansi hapa kanisani mwa Mungu, tunamtukuza Mungu. Mungu asifiwe sana. Katika nyimbo za kwaya tunafanya madansi, katika marekodi mbalimbali tunafanya madansi. Hiyo ni kumrudishia Mungu utukufu. Na kuna ingine madansi ya kwenda katika vilao vya pombe, tunaenda tunadansi dansi kule, tunashiriki na wengine, na hiyo haitawezekana kuvuta watu waje kwa Yesu. Tulisema kwamba tutahubiri katika mwenendo ulio safi. Ukiangalia wimbo wa wokovu namba 185 inasema aseme neno na nyimbo havitatosha kuwahubiri watu, lakini bali mwenendo ulio safi. Mungu asifiwe sana. Hizi nyimbo tunaimba hawezi zikatosha. Maneno ambayo tunatoa hayawezi yakatosha, lakini mwenendo ulio safi. Sababu hivi niko nahubiri sasa, wakiangalia sasa mwenendo wangu mimi ambaye naihubiri, wanaona vya Mungu ye vile iko nahubiri havifanani na yeye, hautawavuta watu. Lakini ikiwa nitakuwa na mwenendo ulio safi, tutavuta wengi. Ikiwa tutakuwa na mwenendo ulio safi, tutawavuta wengi. Ikiwa watu hawaji kanisani kwa sababu ya mwenendo wetu unakuwa mbaya. Uko nahubiri watu, niko nasema aseme mtubu na mimi sijatubu. Kama vile neno la Mungu nasema sema kipofu hawezi akamuongoza kipofu mwingine. Kama nyewe wote mnakuwa vipofu, si mtadumbukia shimoni. Mumai kabisa dumbui. Lakini inapasa wewe ambaye uko na macho ndio uongoze kipofu. Kwa hiyo upite hapa. Jana niliona mfano mmoja, nilikuwa hapa T Centrale, nikaona mtu mmoja, tunasema ni mtu mzungu, ni mtu na mweusi ni mtu, lakini tuseme sasa mzungu. Mzungu alikuwa na imbwa, na ile imbwa ndio ilikuwa inamuongoza. Nikashangaa sana. Anapita karibu tu na treni hivi, imbwa iko inamsogeza huko. Nana anaifuata kabisa. Alikuwa kipofu, alikuwa anaenda hivi. Imbwa inamuongoza. Sijui kama mshakaona ile. Kuna maimbo ambayo inafanya hiyo kazi. Inaenda kwa masomo kabisa. Inamwambia siende huku, inamsogeza huku, inampeleka hata kwenda kupanda hisi. Nikashangaa. Kali kabisa. Yo. Juu ya nini sisi ambao ni watu tunakosa kuongozana vizuri, kuwavuta wengine waje kwa Yesu, kuwaonesha habari za Yesu na mwenendo ulio safi? Twende tukahubiri. Tunakuwa na mwimbaji wetu hapa kanisani ambaye anahubiri katika mtandao, katika nyimbo, anahubiri kwa nyimbo. Na ile inakuwa ni vizuri sana. Anahubiri kwa mataifa yote wanamuona. Mungu akubariki ndugu yangu. Anahubiri kwenye mtandao. Twende tukahubiri. Anahubiri hapa kanisani, unahubiri. Ukiwa mtaani unahubiri. Hata kwa mwenendo wako uko unahubiri, watu wanasema kweli dada Bahati kweli ni mtu mzuri kabisa. Dada nani hapa jina lako nanipatia? Fedha ni mtu mzuri, acha nimfuate kanisani mwao. Baba Enjo, acha nimfuate kanisani mwao, ni mtu mzuri, anatusaidia. Mama Pasta, acha nimfuate, ni mtu mzuri, anatusaidia. Dashane anatusaidia. Mama Merciana anatusaidia. Bazuri anatusaidia. Mama Enjo wa Gasatra anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutawavuta wengi, tutawavuta wengi. Twende tukahubiri.
Tukisoma Mathayo 28 na mstari wake wa 19, tuone nasema nini pale. 28 na mstari wake wa 19. Tusome kwa jina la Yesu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amena. Aseme twende tukawahubiri mataifa yote, tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu, na tukiwabatiza kama vile wadada wetu wanataka kubatizwa, tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Tuende, tuende. Ikiwa hatutaenda, hatutaweza kuwahubiri watu na kuwavuta. Ikiwa hatutaenda, lakini tukienda, tukifanya hatua, tutawavuta wengi. Tukifanya hatua, tutawavuta wengi. Inatupasa kuifanya hii kazi yake Mwokozi. Inatupasa kuifanya hii kazi yake Mwokozi. Maana Yesu naye alifanya injili, alihubiri watu na akawaambia kwamba ufalme wa Mungu unakaribia. Aliwaambia kwa habari ya ufalme wa Mungu ambao utakaokuja, na sisi tuwaambie watu waje kwa Yesu, hali tukiwasaidia na kuwaonesha mwenendo ulio mzuri. Soma jambo hilo, inatupasa kuifanya kazi yake Yesu Kristo. Yohana 9 mstari wake wa 4.
Yohana 9:4 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema,
Amen.
imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Amina.
Amen. Inatupasa ni moste. Sio vile Kiswahili kinasema. Kinasema ni moste. Na kama vile Kiingereza kinasema you must. Tujue vyote. Mkifule nasema bikwa nini? Bikwa nini? Bitukwa nini? Bitukwa nini? Inatupasa. Lingala nasema nini mama Angel pale? Yokokende. To elingi tusala. Elingi tusala. Inatupasa kuifanya, kuwahubiri watu waje kwa Yesu. Tumalizie katika Danieli sura 12 na mstari wake wa 3, tuone hao watu ambao wanafanya hii kazi ya kuhubiri na kuleta watu waje kwa Yesu watakuwa namna gani, watapata nini? Soma kitabu cha Danieli mtumishi sura 12 na mstari wake wa 3. Oh Yesu. Tolingi tosala.
Tunasoma Danieli 12 na mstari wake wangapi?
Watatu.
12:3 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Amen. Yo. Kweli. Yo.
Amina.
Amen. Aseme na hao waongozao wengine kutenda haki watangaa kama nyota milele. Hilo neno limenijenga sana. Ikiwa tutawavuta watu waje kwa Yesu, tutang'aa siku moja kama nyota milele. Kama vile nuru ya Yesu iling'aa. Iling'aa wakati Yesu alizaliwa, nyota yake iling'aa, watu wote wakaona.
Mungu wetu asifiwe sana. Watu wote wakaona, watu wakasema, si ile nyota inaonekana kule, nyota gani? Lakini wadadisi wa anga wakasema hapana, ina maana kwamba kuna mfalme aliyezaliwa. Mungu wetu asifiwe sana. Asema maana nyota yake imeangaa sana. Na ikiwa tutawavuta watu waje kwa Yesu, tutakuwa na nyota ndani yetu ambayo itaangaa. Itaangaa sana. Ina maana kama watu walikuwa katika giza wataona nuru. Wataona nuru inang'aa. Mungu wetu asifiwe sana. Ndiyo neno letu ambalo tulikuwa nalo kwa siku ya leo, ambayo nasema kuhubiri injili kwa mataifa yote. Tutahubiri katika mwenendo ulio safi, tutahubiri katika kuwasaidia watu, tutahubiri katika kuangazia nuru yetu ambayo inakuwa ndani yetu, nuru ya Yesu ambayo inakuwa ndani yetu, na watu wataokoka. Mungu atubariki. Amen.
Haleluya. Basi mhubiri wetu tena njoo mtangazaji wetu, usituchoke baba. Karibu tupatie matangazo na Mungu akubariki.
Tangazo la kwanza ni kwa ajili ya mkutano ambao utakaofanyika hapo kwa kanisa letu la Wazungu. Mkutano wetu wa Noeli ambao utafanyika siku ya Jumapili tariki ya 24. Tutakuwa kule kwa Wazungu, hatutakuwa hapa. Na utaanza saa 9 kamili ya jioni. Saa 9 kamili tariki 24. Na kisha siku ya kwanza inakuwa ndo tunasema Krismasi njema, kila mtu anajinjoi nyumbani. Kama utanitembelea, kama utatembelea baba Bade kule, kama Mama Merciana, kama utaenda kwa Mama Anuarite, kama utaenda kwa Mama Midiasi, unaenda unasema Krismasi njema, hakuna mwenye atakusema, hakuna mwenye atakugusa hapo. Tariki 25 hiyo. Na tariki 31, 31 tutakuwa tena kule kwa wazungu katika ibada ya kumshukuru Mungu. Kama unakuwa na zawadi ambayo utazawadia mwingine, la utanizawadia mimi, uilete hiyo siku kule kanisani, kisha unanipatia. Au utapatia mtu mwingine, au utapatia Mungu, sababu ukinipatia mimi unapatia Mungu. Itakuwa vizuri. Hiyo siku uilete na uizawadie, au unakuwa na sadaka ya shukurani tu unaileta unaitia pale, itakuwa ni vizuri. Na lingine tangazo ni kusema kwamba tujitahidi sana katika hali ya kutolea Mungu sadaka au zaka yetu kwa ajili ya kulipa sehemu hii ambayo tunayoifanyia kazi. Itatusaidia sana sisi sote ili kwamba tuendelee kukaa mahali hapa. Lakini tukishindwa kulipa watatuambia go out. Atasema go out. Tusisubirie go out, lakini tuendelee kutoa ile kidogo kidogo, upate ile 20, upate ile 50, unaleta tu, itafanya mchango na tunasaidia kulipa sehemu hii, itakuwa ni vizuri. Na kwa wale ambao watabatizwa, tutasubiria tariki ambayo itatangazwa ya kubatizwa. Ni kama vile watu 7 tunaweza tukasema ambao labda watabatizwa kwa tariki ambayo itakuja baadaye. Na tariki itatangazwa ya kubatizwa, na mafundisho pia ya ubatizo yatatangazwa, na nadhani yatakuwa online. Itakuwa online mafundisho ya ubatizo. Na hapa tunakuwa na karatasi ya wale ambao labda hawajasaini kuwa Ya watu ambao bado hawajasaini kuwa wanamemba wa kanisa hili. Tunakuwa na kikaratasi ambacho kinakuwa hapa, unasoma yale ambayo yanakuwa hapa. Unasoma ukielewa ndio una saini, unasema mimi nitakuwa mwanamemba wa kanisa hili. Usisaini saini bila kusoma hii, uone nasema namna gani. Inakuwa kama vile mkataba. Mkataba, na hiyo sio vibaya, na hii inatupeleka kwamba tuamue kwamba sisi tutakuwa wa kanisa la Neema. Mimi nitakuwa Mkristo wa kanisa la Neema. Sababu kila kanisa ina Wakristo na wanajulikana. Hautakuwa huku ukuwe na huku. Ase mimi ni wa Neema, tena huko wa Philadelphia, unakuwa wa Mesopotamia, unakuwa wa Memburia Kotureti, hapana. Unakuwa wa kanisa la Neema, wanakujua. Na mchungaji anakujua na wengine wanakujua. Ile itakuwa ni vizuri, sio wa kutangatanga. Ukiona hapa hakuna kitu na unakimbia huko. Hapana, simama nafasi moja. Sawa, karatasi hii utasaini, unasema mimi ni mwanamemba wa kanisa la Neema, itakuwa ni vizuri. Usikae mkanisa bila kuwa mwanamemba wa kanisa fulani. Tuliona kijana mmoja, sitamtaja jina, ashakuwa siku nyingi yuko hapa, lakini hajaamua kama yeye ni Mkristo wetu. Sababu sijui tutamkamatia wapi. Akipatwa na shida tutamuona au tutamuona? Tutamwombea Mungu. Tunaweza tukamuona sababu kanisa haina ubaguzi, lakini kutakuwa na lakini. Kutakuwa na lakini. Tutakuwa na lakini sababu haiko mwanamemba. Haiko mwanamemba. Tunaona kila familia iko na sosiale wake. Kila familia inakuwa na sosiale. Kama hauna sosiale, sema hauwezi ukapata pesa. Na ile inakuwa vizuri hata na kanisani mwa Mungu watu kuwa na kuamua mimi ni wa kanisa fulani. Ile sio vibaya. Kama vile tumeamua sisi ni wa Mungu. Kuna wengine washaamua sisi ni wa shetani. Washaka saini, natia kontra. Katia kontra pale. Sawa sana. Hiyo ndio matangazo yetu ambayo tunakuwa nayo kwa wakati huu wa jioni. Kama kuna kuwa mengine unikumbushe, Pastor. Sadaka, kama umeleta sadaka usiende nayo, usiende kuiuza tena nani mbombo au nini, uiache hapa ifanye kazi katika nyumba ya Mungu. Sababu vya kuuza hapa ni vya mingi ambayo wanatutega hapa kwa barabara. Asante sana. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Toa na gari yako, toa na kinga yako, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote. Toa na nyumba yako, toa yote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Sawa, tuombe. Tunakaribisha pasta kuombea sadaka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kajimbo kenye kako kanakuya moyoni. Tuliimba jana tukabarikiwa sana. Haleluya. Tulipokuwa njiani tunakuja kutoka shopping, tulikuja njia yote zima tuko tunakuja tunaimba ni salama. Imba Yesu, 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 na lako nami niwe salama. Kumbe tunaweza tukajaribu, tujaribu sasa eh? Imba Yesu, Yesu, oh Yesu, imba Yesu Baba Yesu, Yesu, nalisifu, sifu jina lako, nami niwe salama, nalisifu jina lako, nami niwe salama, nalisifu jina lako, nami niwe salama, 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 salama kwake Yesu, salama, nalisifu jina lako, nami niwe salama. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Kwa Yesu ndiko kuna usalama. Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa hiyo kwa kuongeza tu kwa ajili ya matangazo, mwaka kesho tutajikaza tukue na vikaratasi viwili au vitatu tutakavyokuwa tunabandika kwenye ukuta kwa ajili ya watu kuona, na vitakuwa na namba ya kanisa la Neema ya Swish, ili kwa wale ambao walishaga piga marufuku kuwa na notes, wanakuaga tu na Swish, watakuwa wanaiona ile namba kila Jumapili kwa ajili ya kuswish. Tutaambia administration ya kanisa kwa ajili ya kutusaidia kwa jambo hilo, ili tuwe na hivyo vikaratasi, vya kubandika ili watu wao wanaona namba ya Swish. Ingine ni kwamba Mungu awabariki nyote mliohudhuria maombi ya siku ya tano. Kweli yalikuwa mazuri sana na tulikuwa wengi. Sifa zimurudilie Bwana. Haleluya. Wewe mwenyewe haujakuwa katika kundi la kanisa la Neema, hakikisha unaingia katika kundi kwa kunipa namba au mpatia Janvier au mtumishi wa Mungu Bya Mungu, unatupa namba ili tukuingize katika kundi la kanisa, itakuwa imependeza. Hii Jumatano hatutakuwa na maombi, tutakuwa na maombi sasa ile ingine wiki, hapana hii wiki ya siku ya tano. Hii wiki tunaokwenda hatutakuwa na maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ni kwamba tunaohitaji, tuna haja ya hiki kitu tapi, na aina ya tapi tunayohitaji iko mukrone ngapi? Wewe ndio ulienda kununuaga, ishapanda bule baba toto. Okay. Ilikuwa zamani ilikuwa mudesa 50, na hii hatutaichukua kwenye sadaka, bali tulitafute katikati yetu. Kwa hiyo kama tunaweza tukapata 300 au 350 kwa ajili ya kwenda kununua hii wiki, tununue hii tapi yenye inakuaga huku chini na kamata, iko tofauti na hii haina huku chini haikamati, ndio maana inatembea. Na mnajua ngoma inatubariki sana. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa na wewe unabarikiwa kwa ngoma hii kwa upigaji, basi mwa hii wiki utuambie tu kama yako itakuwa mwa hii wiki au yako itakuwa wiki kesho. Ile unayojisikia kutoa unaweza ukasimama tu na kutuambia utachangia ngapi, na zile zitakaosalia ndio tutagusa kwenye mfuko wa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu kama unajisikia kuchangia kwa ajili ya tapi.
Wanasema wanauza ngapi?
Tapi inauziwa najua ni 300 au 350. Mama Angel amesema eti yeye ataiuza. Tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Eti na wewe ulitafuta kupandisha kidole. Amekutangulia. Haleluya. Eti wamemtangulia. Baba Angel, tunahitaji kununua ingine tapi.
Mama Angel anajibebea baraka yeye peke, haiko bien.
Baraka ya Mama Angel ilikuwa ingali tapi, anaruhusiwa tu kutoa juu alikuwa na nia ya kutoa.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na haja ya tapi, tulishapata tapi. Acha tupigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ndio kwa sikufikia hapa tunafika mwisho wa ibada. Tunatafuta kwenda kubarikia wale wote ambao wametoa na kufunga pia eti na kufunga ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo hacha tusimame kanisa yote mzima ili tuombe. Tusimame au tuendeleshe na kuimba. Haleluya. Tunasimama kwa ajili ya kuombea sadaka. Baba Mungu akuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama na kwenda kuiacha sadaka hii mikononi mwako. Unajua moyo wa kila mmoja ambaye amekutolea. Bwana, kuna wengine ambao wamekutolea vile walivyokuwa ndivyo ndizo zilizokuwa zimebaki ndani ya akaunti yao, lakini wamesema leo wakutolee. Ninahitaji Bwana uonekane kwa ajili yao. Ninahitaji Bwana uwabariki kimbilio. Ninahitaji Bwana ufungue milango na madirisha ya mbinguni Bwana, ili walishuhudie jina lako. Na wale Bwana ambao hawakutoa kwa sababu ya ukosefu, ninahitaji wewe, kwako kuna kila kitu Bwana, uwaonyeshe njia ya kusema watembelee, uwaonyeshe nafasi ambako kuna ghala lako Bwana, ili uwabariki, na unapowabariki Bwana wapate kukukumbuka. Tupe moyo wa kukutolea, tupe moyo wa kuchangia na wewe kwa lolote lile unalotubariki, ili mataifa na dunia itambue na kujua ya kwamba wewe huko yote katika yote ndani ya maisha yetu. Tunasema asante kwa ibada njema ambayo umetubariki. Tunatambua na kujua ya kwamba tuna watoto wengi wa kanisa ambao hawakupatikana. Wamoja yawezekana ni magonjwa, wengine yawezekana ni shida na hali kadhalika wa kadhalika. Ninahitaji uwaonekanie Bwana. Unapotubariki sisi ambao tumekuja siku ya leo, pia uwakumbuke na wao na upate kwenda kuwabariki. Tunahitaji neema yako Bwana iondoke pamoja nasi, ili tutakapokutanana tena wiki kesho ionekane kuwa wiki ya amani na ya baraka, wiki tutakaolimidi jina lako, wiki tutakaolitukuza jina lako, wiki tutakaolisifu jina lako na kuabudu, wiki tutakaotingiza kiti chako cha enzi kwa ajili ya maabudu. Asante kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nasi na utukufu utakurudilia wewe milele na milele. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Twende na amani ya Bwana.